Nimetoa angalizo na marufuku ya mikusanyiko isiyo ya lazima ndani ya wilaya ili kuepusha maambukizo haya kipindupindu. Kwa hiyo kuanzia sasa tukusanyike pale inapokuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Viongozi wa kata na vijiji watanisaidia mikusanyiko maeneo yoyote kama haina ulazima, hebu tuiahirishe kwanza, kwa sababu tupo kwenye kipindi cha mvua, maradhi au uchafu mwingi unasombwa na maji na tunatumia hayo maji. Alafu tukienda kwenye mikusanyiko na kugusana na mtu ambaye amepata maambukizo ya vimelea hivi, maana yake tunakwenda kuimaliza MEATU, na mimi hilo silitegemei. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima. Lakini sisi ni binadamu, tunapoishi kwenye maeneo yetu tunapatwa na misiba, na hawezi mtu mmoja kuzika au watu wawili. Basi tukusanyike kwa tahadhari kubwa, lakini vyakula vya msibani tunavipiga na vyenyewe marufuku. Twende tukamfariji mwenzetu, tumstiri ndugu yetu, tutawanyike. Kwa hiyo maana yake kule kuna pombe, kuna maji, kuna kunawa kwa pamoja, kuna chakula kupoa kidogo. Jamani, marufuku misibani kula sasa. Tuzikane tu kwa ajili ya uzima wetu. Maana hata Mungu anasema jisaidie na yeye akusaidie. Huwezi ukawa unakifuatia kipindupindu alafu unaomba Mungu, unasema Mungu mimi nisaidie nisiume. Hakuna imani ya namna hiyo. Sawa ndugu zangu. Lakini kingine, tuna changamoto kubwa sana ndani ya wilaya, matumizi ya vyoo. Kuna watu wengi tu, kaya nyingi hazina vyoo, wanajisaidia kuzunguka zunguka nyumba, na mvua hii ikipita inasomba, tunapata magonjwa ya minyoo na hayo ya kipindupindu. Kwa hiyo kila kaya kuna msako utaendelea kuanzia kesho kutwa. Kila kaya lazima iwe na choo, na sio choo tu, na kukitumia iko choo. Kuna vyoo hapa tunaambiwa ni vya bwana afya, vyoo vya mkuu wa wilaya. Sisi tutapita mpaka na tochi, tunamulika shimoni kama kuna uchafu, tunajua hiki choo kitatumika, na hata njia zinazoenda chooni zitatuambia hiki choo kinatumika au hakitumiki. Kwa hiyo tujiandae. Ukikutwa wewe kaya una choo, unapigwa faini na unakijenga, iwe kwa buti iwe kwa ngumi, utajenga choo. Naomba waumini, hatuna madawa au serikali ingie gharama kubwa kutibu watu kipindupindu au magonjwa ya minyoo na tumbo kwa sababu ya kutokuwa na choo. Karne ya 21, aibu. Haya yalikuwa enzi za ujima, lakini sasa hivi tunazungumza habari ya choo. Wenzetu wanarusha helikopta huko, sisi tunajadili choo. Kwa hiyo kutakuwa na msako, wala sitapokea simu ya kiongozi yoyote. Diwani usije kwangu wala usipige simu eti mwananchi wako amekamatwa. Ah, sitakuelewa. Mwambie chimba choo, tumia. Lakini kingine, kuna wanafunzi wanaotakiwa kwenda shuleni, darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza. Changamoto tulionayo kweli, sisi ni watoto wa wakulima. Kuna wazazi wanachelewesha watoto mpaka miezi mitatu, wengine wanalengo kwamba miezi mitatu afutwe, lakini kuna wengine anasema amsaidie mzazi kulima, kupalilia mpaka kazi iishe ndio ampeleke shuleni. Hapana. Na wewe mzazi, mimi ikifunguliwa shule nakupa wiki moja, watoto wanaostahili kwenda shuleni wawe shuleni, vinginevyo magereza yangu inahitaji wafanyakazi. Nyinyi wazazi na walezi ndio mtakuwa wafanyakazi wa magereza. Nitawajaza nafasi za kutosha ninazo. Kwa hiyo tii sheria bila shuruti. Tupeleke darasa la kwanza, darasa la awali na form 1. Hakutakuwa na mwanafunzi yoyote Ambaye atafutwa shule hayupo, kwa sababu tumeshaingia mkataba na watendaji wa vijiji na kata na maafisa elimu kata. Ikitokea mwanafunzi anaonekana mtoro zaidi ya siku 5, adhabu inaanza kwa mwalimu. Kwa nini hajatoa ripoti? Kwa sababu mimi askari nimeshawaandaa na OCD na timu yake wako tayari. Ukisema tu huyu mwanafunzi hajatokea shuleni siku 5, tupo nyumbani kwako. Kwa hiyo jamani, chonde chonde wananchi, mwezi wa kwanza umefika, tuwapeleke watoto shuleni. Sawa ndugu zanguni? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kristo
tumaini letu.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.